Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote. Tunamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu insha Allah kutokana na hali yake. Insha Allah usikose kujiunga kwenye grupu langu la WhatsApp, usikose mafuta yangu ya An-Nuru, pia usikose mafuta yangu ya nyonyo, zaituni, kitunguu saumu, ndimu na kadhalika, yaliyoandaliwa kitaalamu kabisa kupata faida maradhi, mivuto, kusafisha nyota na kadhalika. Inshallah ndugu zangu, leo nipo kwenye mkomamanga. Huu ni mti wa mkomamanga, nadhani inshallah tunauona vizuri na matunda yake inshallah. Haya hapa pembeni yangu hapa kuna mnazi inshallah, lakini leo nipo kwenye mkomamanga kwanza. Pia nitakuja kupatia na faida ya mti wa mnazi huu inshallah. Mkomamanga una faida gani? Faida nyingi sana kwenye mti wa mkomamanga. Ni mti wa maajabu makubwa sana katika elimu ya tiba, elimu ya utabibu. Ukiutafiti mti huu una habari kubwa, kuanzia tunda lake hili, kuanzia majani inshallah, miti, maua yake haya inshallah, na mizizi yake pia. Mti huu una maajabu makubwa sana, miba yake hii, kila kitu hapa ni tiba kubwa sana mti huu. Lakini katika maajabu yake machache, mti huu wa mkomamanga kwanza unamkamata mwizi wa aina yoyote. Yani hili ni kombora la mwizi, unakamata kabisa. Ukitega kitaalamu, ukichukua kitaalamu, ukitengeneza kitaalamu, insha Allahu unamkamata. Pia ni zindiko la hatari sana, unamkamata mwizi, unamkamata. Unaweza kumkamata mchawi na mbaya wako atakayekuja kwa ubaya kwa kupitia mti huu huwa mkomamanga. Pia mkomamanga huu unamkamata mpenzi wa aina yoyote, mwanamke au mwanamume. Ukichukua vitu kaza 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 kwenye mti huu, una njia nyingi sana kumkamata, kumfunga. Pia mti huu ni pigo, ukitaka kumpiga adui, mti wa mkomamanga unampiga adui hatari sana. Inshallah pia unatibu majini aina yoyote sugu. Una maajabu makubwa sana, kuanzia majani yake, mizizi, miti, maua, kila kitu unatibu majini, mapepo. Pia una uwezo wa kumroga mtu kwa namna yoyote, chochote unachokihitaji. Pia una uwezo wa kukupa cheo, kukupandisha cheo unavyotaka wewe, mkomamanga. Pia una uwezo wa kufunga kesi ya aina yoyote, iwe ngumu. Katika maajabu ya mti huu, hiyo imo kali sana, unafunga hata kama huo ulifanya kosa kubwa, mti huu kitaalamu tu inshallah, ndugu yangu, unafunga kesi. Pia cheo unakupandisha, pia unatoa mikosi ya aina yoyote sugu kitaalamu. Pia unatibu uchawi wowote ule ambao uliorogwa kitaalamu kwa njia zake, kwa paswadi zake. Pia unaweza ukatibu mavimbi ya kina mama, machango, sijui mikosi. Yani mti huu insha Allahu Allah akaupa maajabu makubwa sana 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 sana, insha Allahu, isipokuwa ni kitaalamu tu na elimu tu. Sasa leo nakuja kukupa faida moja ya mti wa mkomamanga, lakini nitakuletea zote hizi. Nakupa njia moja ya kufunga kesi, ukitaka kufunga kesi kupitia maua mti wa mkomamanga. Inshallah, njoo siku maalum ya mtu mwenye kesi, siku yake maalum. Njoo na udi moja, udi rozi. Fika hapa, piga odi, shika mti wa mkomamanga, mlengwa, chomeka udi chini, washa, nuia. Ila tafuta mti ambao una miba, kisha chukua miba yake, yani chukua miba mti mkomamanga. Inshallah una tabia kutoa miba, kata ile miba yake mingi mingi sana inshallah. Kama hii ni miba, lakini ndio huwa inatokea hivi hivi inshallah. Ukishapata ile miba ya kutosha, nenda nayo nyumbani. Ukishafika nyumbani, chukua kichwa cha kobe, yule kobe ambaye kichwa chake amekirudisha ndani. Ndugu yangu, nakupa faida ambayo huwezi kuipata popote pale. Kile kichwa cha kobe kiunguze vizuri, lakini kobe yule wakati unamkata kile kichwa unanuia kama kobe wewe kichwa ulivyokirudisha ndani, na mimi nataka kesi yangu irudi, yani isiwepo tena. Sema wewe mwiba mkomamanga, wewe unachoma na kuleta madhara, nataka na mimi wewe ukamchome fulani bin fulani kama hakimu. Nuia. Kisha vitu vyote hivi unguza vizuri. Ukishaunguza, ukishapata unga wake sasa, Mchanje mtu kwanza katikati ya nywele, mchanje mtu kwenye hapa kwenye ulimi chale moja moja, kisha mchanje katikati ya vidole, kidole kikubwa cha mguu wa kulia, katikati ya kidole kikubwa chale moja, paka dawa. Sasa wakati yuko mahakamani, akianza kuzungumza yeye asibani kile kidole, akizungumza wale walengwa waliowanuia, awe anakaza kidole, washindwe awafunge. Kama kobe kichwa kinavyorudi na huyo mtu anywee arudi. Inshallah ndugu zangu, ni mujarabu na mambo mengi mengi mengi. Kimapenzi nitakupa njia zake, kila kitu kina utaratibu wake, utaalamu wake. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inshallah nitakupa faida ya maua, kila kitu inshallah nitakupa kwenye mti wa mkomamanga namba 2. Unaendelea mti huu faida zake.